This is BMTV online.
Kwa waandishi habari wanatamani kusikia kiufundi mchezo ulikuwaje na kitu gani labda kimepelekea poteze kwa mabao mengi, kwa maana ya mabao 4.
Naam. Kwanza nitarudisha shukrani zangu Mwenyezi Mungu kwa matokeo yaliyotokea. Na kwanza pili nitasema kuwa nimepoteza game, nimekubali. Pinzani timu nzuri, nimekula goli 4 hizo, nimekubali kwa matokeo. Napongeza mwanzo timu ya Simba ni kwa matokeo. Ila nitasema mipango, maanake leo tumpatikana 4, mwingine atapatikana kesho, unaona. Siwezi tupa blame kwa mchezaji yoyote, maanake plani yangu ilikuwa ni kutafuta at least nipate draw, but imekataa. So kwa matokeo hayo nasema bado ninatuzidi kuangalia mechi ya tatu, unaona. So itabidi nirudi drawing board again, ni work na vijana wangu kuangalia sehemu ambao wamepotea.
Maswali matatu.
Naam. Swali zuri. Maanake ukimwangalia Gerard, mazoezi yake ya kwanza ni leo baada ya mechi ya Mwadui. Alikuwa na jeraha ambayo aligongwa, hata hatukutarajia kuwa atacheza. So amecheza na maumivu. Unaona nimemweka nje pembeni baada ya mechi ya Mwadui hajafanya mazoezi na timu. Unaona, lakini tukasema hapana, tunakwenda mbali, wacha tumbebe tuweze kumwangalia process yake anavyokwenda na matibabu. Ndio maana yake nimemuingiza dakika hizo kuona at least kumuona. Unaona? Lakini ameshangaza na amenifurahisha. Hapo mbele ni kuwa mtu patikana. Mimi nimepatikana. Unaona? Siwezi sema jambo lingine, mimi nimepatikana goli 4 nimpigwa, nimekubali. Unaona? Simba wamekuwa better than us. So lazima nikubali matokeo.
Swali hilo itabidi tulifute hilo kwa sababu tayari mwalimu alikuwa amesha.
Nafikiri ni swali zuri, ila ndio nimesema hapo kuwa najaribu kuwaka. Mimi sikupata mazoezi yote mazito ya kujipima na timu baada ya tulipoanza mazoezi. So hiyo ndio nasema narudi bado drawing board nipate kuona. Manake nasema friendly yangu ya kwanza ama mechi ya kujipima ya kwanza yangu ilikuwa ni Gwambina. Hiyo ndio ya kwanza, ndio nasema tumeanza preparation hiyo, mechi ya kwanza ilikuwa Gwambina. Naona ni league match na at the same time pia napima wachezaji wangu. Manake wengi paka wa leo unapata bado hatujakaa nao vizuri tukawapata miguu inaingiana. So ni kazi yetu sisi kama walimu tujaribu tuwake kwa area hizo, na bila shaka najua hii mechi ya tatu watu wasivunjike moyo, watu wangu, najua bado mambo yatakuwa mazuri.
This is BMTV online.